Hizi ni picha ambazo zinamuonyesha SARAH, ex-wife wa Harmonize, akiwa amevalia uzi wa Simba ama jezi ya klabu ya Simba. Na hizi ni picha ambazo klabu ya Simba wameziposti kwenye ukurasa wao wa Instagram, ikiwa tu ni sehemu ya kupromoti jezi yao mpya. Sasa tafsiri yake ni nini? Inawezekana pengine SARAH amepata dili hili la kuwa kama modo wa kuvaa hizi jezi za Simba, kwa sababu unafahamu ni utaratibu wa klabu nyingi pale ambapo wanatoa jezi mpya, sometimes wanavalishwa wachezaji, lakini pia kuna models wengine ambao wanavalishwa jezi kama tu sehemu ya kutambulisha jezi hizo kwa mashabiki wa klabu husika. So unafahamu Vunja Bei ndiye ambaye anatengeneza hizi jezi za Simba na wengi wanafahamu hivyo, na ametambulisha of course ni kama miezi kadhaa tu imepita. So kwa hiki ambacho kinaonekana ni kwamba pengine Vunja Bei ameamua kumtumia SARAH kama modo ambaye anaweza akazitangaza ama kuzivaa jezi hizi kama kuonyesha tu kwa mashabiki kwamba muonekano wa jezi zao hizi ambazo wanaenda kuzitumia kwenye Kombe la Mapinduzi utakuwaje. Na unafahamu tayari Simba wana msemaji mpya Ahmed Ali, na huko mtandaoni sasa hivi imekuwa ni story kubwa sana. Ukipita pia kwenye page ya Simba utaona pressure ya mashabiki imekuwa ni kubwa. Kwanza kuna habari kuwa kuna mchezaji mpya ambaye anapanga kutambulishwa hivi karibuni, na Simba wamekuwa wana post hizo ama wanashare hizo habari kupitia page yao ya Instagram na application yao. So kitendo pia cha kuwekwa SARAH kwenye hii post ama page ya Simba kidogo kimeamsha hisia za mashabiki wengi ambao wamepita kwenye sehemu ya comments na kujiuliza kulikoni, mbona SARAH anaanza tena kuonekana amevalishwa uzi wa Simba? Kuna nini ambacho kinaendelea? Nilikuwa napitia hapa comments chache, nitakusomea haraka haraka uone namna ambavyo mashabiki wa Simba wamereact kutokana na hii picha ya SARAH. Kuna comments nyingi sana ndani ya muda mfupi. Huyu anaitwa Atu ameandika, kulikoni jamani, mbona kama mnatupiga na kitu kizito kichwani? Tunasubiri mchezaji mnatuletea SARAH, ama ndo nini tuelewe? Huyu anaitwa Chuli ameandika, Simba hamfai, mimi Yanga damu. Yala SARAH wa Simba. Huyu anasema kimeumana mpaka Shemela amevaa. Mwingine anasema we leo tunalala na viatu, alafu wakituuliza tunawaambia sisi ni mashabiki wa Simba. Mwingine anasema maana yake nini sasa kutuletea SARAH jamani? Huyu mwingine ameandika, nyie mbona mnataka kumuua mjomba? Unafahamu Harmonize ni timu Yanga ama ni shabiki wa Yanga, au sio? So kwa kitendo cha ex wake kuonekana yupo Simba, wengine pia wana react hapa kuconnect na mambo hayo ya ushabiki na vitu vingine kama hivyo. Anyway, kama wewe ni shabiki wa Simba basi fahamu kwamba huu ndio uzi ama hii ndio jezi ambayo klabu ya Simba itakwenda kuitumia katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Andika, lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, bila kusahau TikTok pia tupo huko kwa jina hilo hilo, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.